Sawa, sasa naenda kukukutanisha naye Cleophas, msimamizi wa kituo hiki cha Upendo Daima kinachowapa watoto tabasamu. Cleophas, karibu.
Okay, mimi naitwa Sanga Cleophas Kachila. Ndio, mimi ni mratibu msaidizi wa shirika la Upendo Daima.
Pengine tunaweza tukapata historia kidogo ya kituo hiki kilivyoanza mpaka hapa kilipofikia.
Okay, Upendo Daima ni shirika ambalo lilianzishwa mwaka 1995 likiwa na lengo la kuweza kuwasaidia watoto walio katika mazingira magumu hasa mitaani jijini Mwanza. Kwa wakati huo kidogo kulikuwa na ongezeko kubwa la watoto wa mitaani. Hivyo basi kuna masista ambao walikuwa wakifanya kazi jimboni ambao waliamua kuanzisha shirika hili. Lengo lilikuwa ni kuweza kuona namna ya kuweza kuwapunguza na kuwarejesha kwenye familia zao. Ya, walikuwa wana ofisi pale jimboni na wakawa wanachukua watoto mtaani, wanafanya nao baadhi ya shughuli ikiwemo elimu isiyokuwa rasmi, lakini pia michezo pamoja na arts, ndio chakula, then baadaye kwa wakirudi mitaani. Tangu mwaka huo, mwaka 2002 hao masista waweza kumkabidhi mama mmoja ambaye alikuwa ni mlei misionari kutoka Uholanzi, alikuwa anaitwa Marga van Baschot. Kwa hiyo kuanzia hapo yeye aliendelea kuweza kusaidia watoto na aliendelea na hiyo daycare center, alikuwa daycare center pale pale jimboni. Then baada ya hapo kituo amini shirika liliweza kujitanua mwaka 2003 lijitanua kwa sababu mwanzoni walikuwa watoto wanatoka mitaani wanakwenda kwenye ofisi za Upendo Daima wanapata chakula na baadhi ya mahitaji muhimu, ndio, na then wakiwa tayari walikuwa wanarejea kwenye familia zao. Kwa hiyo lakini mama huyu akaona kwamba sio vyema kumsaidia mtoto apate chakula na baadaye arudi mitaani. Mitaani kulikuwa kuna changamoto nyingi sana. Kuna cha kwanza kulikuwa kuna mvua, hakuna sehemu nzuri ya malazi, hawakupata chakula ni shida, ndio. Lakini pia kuna wakati mwingine kulikuwa wanapata harassment kutoka kwa watu mbalimbali, ndio. Kwa hiyo sasa akaona kwamba sio vyema, akaona ni vizuri aanzishe kitu ambacho kitafanya hawa watoto waweze kukaa kwa usalama masaa 24. Kwa hiyo kuanzia hapo kwa akamwakanisha kituo cha Malimbe Family, ndio ambao tuko hapa hii leo. Hii ni Malimbe Family ambayo ilianzishwa mwaka 2003. Yeah, kwa hiyo kimsingi Upendo Daima ni shirika ambalo linasimamia vituo viwili. Yes. Kuna hii Malimbe Family lakini pia kuna Back Home House. Back Home House iko wilaya ya Ilemela pale Pasiansi Tarumala, ambayo kazi ya Back Home House yenyewe inaendelea na jukumu lile la mwanzoni watoto kuja, yani ni short term shelter, makazi ya muda mfupi ya watoto wakiwa katika ile hali ya kuweza kuwapokea na kuweza kutambua wanakotoka, then kuweza kuona uwezekano wa kurejea kwenye familia zao. Kwa hiyo inapofikia hatua kwamba inashindikana mtoto kukaa kwenye familia, basi ndipo mtoto huyu analetwa kituo cha Malimbe Family. Kwa hiyo anapokuwa pale Back Home House ama pale kituo cha Malimbe, I mean cha Pasiansi, pale mtoto anakuwa anapata mahitaji yote muhimu ikiwemo chakula, malazi, mavazi, elimu isiyokuwa rasmi, lakini anapata ushauri, michezo na huduma zote stahiki. Lakini anakaa pale kwa muda usiozidi miezi 3. Kwa ndani ya miezi 3 tunafanya kadri tunavyoweza kuweza kufahamu familia ya mtoto ilipo na then baadaye kuweza kufanyaje kumrejesha. Kwa hiyo inapotokea kama nilivyosema mwanzoni, inapotokea kwamba tumemrejesha kwenye familia na tukuta mazingira sio salama kwa mtoto kukaa kwa wakati huo, kulingana aidha na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wa kwetu sisi, familia na mtoto mwenyewe, basi mtoto huyu analazimika kuja wapi? Kituo hiki cha Malimbe Family, ambako akifika hapa sasa anaendelea jukumu letu ni lile lile kwamba ni lazima mtoto arejee kwenye familia yake, kwa sababu ndio tunaamini kwamba huko kuna malezi yaliyokuwa bora kwa mtoto. Kwa hiyo tunaendelea jukumu hilo, ushauri wakati anaendelea kuenda shule na kupata malazi na huduma zingine, Lakini tunakumbuka kwamba mtoto huyu anatakiwa aje kwenye familia yake. Ndio, wanakwenda hapa, wanakwenda shule, wanapata huduma za ushauri, malazi na kila kitu. Inapotokea sasa mtoto huyu amefikia darasa la saba na hatujaweza kumrejesha kwenye familia yake, basi huduma ya shule lazima iendelee. Kwa hiyo tunapeleka shule za, kama amefaulu kuendelea na shule za sekondari, kuna shule ambazo ni za serikali zina gharama nafuu kwa upande wa hostel. Kwa hiyo tunawapeleka huko mpaka wanamaliza form 4 na wakifanikiwa na kwenda mpaka vyuo vikuu.
Sawa, twende tuzungumzie changamoto na mahitaji ambayo watoto hawa wanahitaji ili anayetuangalia sasa hivi aweze kufika kwa haraka sana.
Oh, changamoto kwa upande wa watoto ni za kawaida, hasa kwa upande wa malezi. Nafikiri hata mtoto aliye majumbani huko kwenye familia zetu tunakutana nazo hizo hizo, isipokuwa changamoto kubwa ambazo zinatusumbua sisi hapa ni chakula. Tunahitaji, sababu watoto pia wanahitaji jamii sana. Kwa hiyo tunahitaji jamii iweze kuliona hilo na kuweza kuja kutushika mkono kwa kuwapatia chakula, lakini pia kuna upande wa shule, sababu kama tulivyosema mwanzoni, tatizo kubwa sana linalosumbua vituo vingi ni ufadhili, hasa hasa upande wa fedha. Ndio, kwa hiyo fedha inatumika sana, kuna uhitaji wa mavazi, kuna uhitaji wa sana sana shule, yes, chakula. Tunashukuru Mungu pia kwamba kuna nani chakula, baadhi ya watu wanakuja kuja, lakini tunaomba waendelee kuja kwa wingi ili kuweza kupata chakula cha kutosha cha watoto, lakini pia kupata mavazi. Lakini pia tukiangalia kwenye kuna baadhi ya vitu vingine, mfano kama tunahitaji kupata vitanda kwa sasa hivi, watoto vitanda tulivyokuwa navyo ni vya tangia mwaka 2002, 2003. So you can imagine kwamba kwa 2003 mpaka leo mtoto anatumia kitanda kina miaka zaidi ya 20, so kimechoka. Kwa hiyo tunahitaji kupata vitanda pia, tunahitaji kupata, sasa hivi tunaenda kwenye kipindi cha mvua. Nyumba zetu kama mnavyoziona na zimechoka. Kwa hiyo tunahitaji pia kupata ufadhili wa karabati walau tupate, sababu tunaenda kwenye baridi pia tupate vioo kwenye nyumba zetu za kulala watoto, kwa sababu ni kipindi cha mvua na baridi kali.
Ni mpaka sasa hivi kituo hiki kimebeba watoto wangapi tukiachana na hao ambao wapo sasa hivi?
Kwa ujumla ukiweka mpaka na waliopo sasa hivi, tunasema kituo chetu kimeweza kusaidia, amini shirika, sababu kusema kituo tutakuwa na nani, sababu kituo ni Malimbe Family peke yake nitakuwa zungumzia, lakini zungumzia shirika kwa ujumla imesaidia watoto wasiopungua 8,000 mpaka hivi sasa. Ndio ambao hao miongoni mwao kuna ambao wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, wameweza kuhitimu masomo yao vyuo vikuu. Tuna kijana mmoja ambaye ana masters ya, lakini anafanya shughuli zake, lakini pia kuna wengine ambao wamefanikiwa kupata degree zao za kwanza, yes, na wengine bado wako vyuoni wakiendelea kupata elimu zao. Kwa hiyo tuna zaidi ya watoto 8,000 ambao wamesaidiwa na shirika hili.
Wakaribishe ambao wanatufuatilia hivi sasa, ongea nao waje. Ni shirika hili mpaka tangu miaka hiyo mpaka sasa hivi limeweza kuweka tabasamu zaidi kwa watoto 8,000 mpaka sasa hivi na bado linaendelea. Mkaribishe ambaye anatuangalia.
Upendo Daima milango yetu iko wazi, tunawakaribisha sana kuweza kuja kwa vituo vyetu vya Malimbe Family pamoja na Back Home House. Kwa Back Home House tunapatikana mtaa Rumala, fika tu pale stendi ya mabasi, I mean ya daladala Pasiansi, ukiulizia tu mtaa Rumala na ulizia kituo cha Upendo Daima utaelekezwa. Lakini pia kwa upande wa Malimbe tupo mtaa wa Malimbe karibu na chuo cha Mtakatifu Agustino, ukiulizia tu kituo cha Upendo Daima Malimbe Family moja kwa moja wanakuleta. Karibuni sana, milango iko wazi, tunawakaribisha na tunaomba sapoti yenu kwa ajili ya kuweza kuendeleza kutoa tabasamu kwa watoto.